Bwana, bado tunazidi kuswamba katika viwanja hivi hapa vya JK Park, au sivyo? Aliupuju niko hapa na Manara TV yuko hapa, tuko na Papichulo mwenye Kariakoo yako, mwenye mji wake hasa. Tutapiga mastori mbili tatu kuweza kujua hasa safari hii katika Ramadhan Cup Silent Ocean, yeye ana timu gani hasa? Papichulo, vipi?
Mambo vipi?
Mambo wasemaje? Uko poa kabisa?
Kama kawa, mzuka sana.
Ramadhani ikoje kwanza?
Ramadhani kama kawaida tumeipokea, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kuwaasi vijana tuzidi Ramadhani kwa sababu Ramadhani, unajua Ramadhani haiondoki, uje sisi ndo tunaondoka. Kwa hiyo kija kipindi kama hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, haswa sisi vijana ndo tunaondoka sana sasa hivi.
Tutumie vizuri.
Kwa hiyo tutumie vizuri nafasi hii. Yeah.
Papichulo, labda katika Silent Ocean Ramadhan Cup 2023 hasa timu yako hipi uliokuja nayo?
Unajua mimi ni balozi wa vijana Kariakoo, eh? Kwa hiyo lazima ni support timu ya mtaani kabisa, yani Lumumba na Pemba Master Rim.
Kabisa. Okay. Master Rim ndio timu yako sasa hivi.
Master Rim, alafu chama langu la pili Mkwabi, Mkwabi Supermarket pia nitawasupport sana.
Au sio? Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba utakuwa na Master Rim au vile vile utakuwa na Mkwabi Supermarket.
Lakini chama langu la kwanza Master Rim kwa sababu ni chama la nyumbani kabisa Kariakoo.
Na Mkwabi wao wanatokea kule pande za Magomeni.
Ya, kwa sababu kuna watu wa mipango kwenye Mkwabi ni watoto wa Kariakoo, si unajua, kwa hiyo ya Kibabudai na unajua mimi mshikaji wangu sana Kibabude.
Au sio? Wakina Kibabude, Kibabudai ndio. Yeah, sure.
Kwa hiyo ndo hivyo yani.
Michuano hii Papichulo unaionaje tofauti na michuano ambayo iliweza kupita hasa kwa sababu ni waasi wakubwa sana katika Ramadhan Cup toka kipindi hiko inaanza.
Yeah.
Tuko hapa hapa. Wewe unaionaje michuano ya kipindi hiki?
Kwanza ni washukuru sana Silent Ocean kupitia kwa mkurugenzi wao Salah, umeona michuano imekuwa ni ya kipekee, ya kitofauti, maandalizi kuanzia maandalizi unaona mpaka yani tuseme kwa ujumla michuano yameanza jana, lakini unaona ule yale mabadiliko tofauti na miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunategemea kwamba mpira utachezwa na ligi itakuwa ya haki. Unajua mi chama langu lilikuwa Bin Slum, ushanifahamu, na mara nyingi Bin Slum tumefanyiwa hujuma. Mwaka jana michuano Ramadhan Cup haikuchezwa kwa sababu ya mambo yale yale tu, lakini tunamshukuru sana Salah kupitia makampuni yake ya Silent Ocean, Kilimanjaro, Kilimanjaro Cargo, K4 Security, Boss Soloka wametuletea burudani, imerudi kama kawaida.
Fanyika. Zengwe nyingi. Silent Ocean, K4 Security, Kilimanjaro Cargo.
Kwa hiyo tuna enjoy, na kama unavyojua michuano hii soka watoto wa Kariakoo tu, Dar es Salaam nzima inakuja, kuna watu wanakuja kutoka Tegeta, wapi wapi wapi.
Watu wanatoka mbali sana.
Kwa hiyo sisi kama watoto wa Kariakoo tunafarijika kwa sababu yani undani wa huu uwanja sisi tumeanza kucheza hapa, wewe mwenyewe nadhani unakumbuka Kidongo Chekundu, tumecheza uwanja una kokoto, lakini sasa hivi tunavyoona hivi uwanja umeendelea na watu wanakuja tofauti tofauti, so hakuna zaidi ya kufurahi.
Kidongo chekundu. Bwana Papichulo, hasa la mwisho kupitia Manara TV hasa unawaasa nini mashabiki zako wa Master Rim popote pale walipo kuhusiana na michuano hii ya Ramadhan Cup 2023?
Kwanza napenda kumpongeza anko wangu, baba yangu, kipenzi changu Haji Sunday Manara. Haji bana, mimi ni zaidi ya baba yangu, zaidi ya anko wangu, ushanifahamu. Mimi nilikuwa ni mtu wake wa karibu sana na naamini katika vijana wadogo zake ambao wanawapenda, mimi ni mmoja wapo. Kwanza namshukuru kwa kutuletea Manara TV. Vile vile watu wasisahau kusubscribe Manara TV kwa sababu ni TV ambayo imekuja muda mfupi, lakini naona inavyosogea, naona kuna kitu, ukizingatia pia teamwork, teammate yenu, yani timu ya kazi ni vijana.
Kuna kitu.
Kwa hiyo vijana kama vijana sisi inabidi tupambane, tuwe kwenye mapambano, vijana tufanye kazi, umeona eh? Vijana sisi ndo taifa la kesho. Kama mama mwenyewe, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan anatutegemea sana, na unaona pia safu yake ya uongozi, mfano Wizara ya Habari nini, Wizara ya Utamaduni, sijui Sanaa na Michezo, amekuja Mwana FA na umeona wizara ilivyo boost, au sio eh?
Utamaduni, sanaa na michezo, wakina Mwana FA.
Ya, kwa hiyo sisi kama vijana ni taifa la kesho, na wanangu wa Master Rim, wanangu wa Kalihood, si unajua Kariakoo eh?
Yeah, sure, Kalihood, yeah.
Kalihood for life, yani Kariakoo nyumbani, na waasa kwamba waje kuona burudani, kwa sababu hapo Master Rim ninavyokuambia na kuibia siri, team captain anavaa Haruna Moshi Bobenga.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Sasa wewe unajua burudani ya Haruna Moshi.
We acha bana.
Kama leo mfano tumeona timu ya Usangu ni vijana wadogo tu, hawa GSM nusu ya timu wamechukua Yanga B.
Na japo wao ni vijana, lakini umeona hawausangu, kulikuwa kuna vijana wadogo na wameonyesha mpira. GSM kachomoa dakika za mwisho hapa, umeona ngoma imekuwa 2-2.
Sure.
Sasa sisi Mastarim na waahidi tuna burudani ya kutosha, yani burudani kubwa sana.
Acha bwana.
Waje siku ya Ijumaa.
Katika ratiba Ijumaa ndo mnacheza.
Ya Ijumaa tunacheza sana sana sana, waje.
Kwa kutakuwa kuna burudani kubwa kabisa na
Na pia tutakuwa na mshabiki ambaye yani surprise, anaitwa Mzee wa Mijegeje, atafanya balaa sana.
We, au sivyo?
Yeah, ndio hivyo bana, au sio?
Haina noma, shukrani sana ndugu yangu.
Poa bana, mimi nawaasa tu jamani, usahau kusubscribe Manara TV kwa sababu ndo imekuja kwa kasi sana, na Jah bless you bana bro Manara, mimi nakwambia usi give up, japo maneno mengi lakini keep in touch.
Bwana, shukrani sana.